Wachezaji wa zamani wa Simba Sports Club wametimkia kunako katika nchi ya Kenya ambapo wameenda kusajiliwa na timu ya KCB ya huko nchini Kenya ambayo imepanda ligi kuu ya Kenya msimu huu. Beki Jamal Mwambeleko ambaye msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Simba amesaini mkataba wa miaka miwili katika ligi kuu ya Kenya. Mwambeleko ambaye aliomba kuvunjwa kwa mkataba wake na klabu ya Simba kwa kukosa nafasi ya kucheza. Mwambeleko baada ya kupata barua ya kukatiza mkataba wake na Simba Sports Club ambayo alipewa na rais wa klabu hiyo Salim Abdalla almaarufu kama Try Again. Mwambeleko alikwenda kusaini mkataba wa miaka miwili na klabu ya Singida United lakini walishindwa kutimiza mahitaji yaliyokuwa katika mkataba huo. Mkataba wa Singida United na Mwambeleko ulikuwa na thamani ya shilingi milioni 15 lakini kwa muda wote aliokuwepo katika timu hiyo ya Singida United hakupata pesa hiyo na kuamua kutimka zake. Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 10 2018 amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia klabu ya KCB iliyopanda ligi kuu ya nchini Kenya msimu huu. Jamal Mwambeleko anasema kuwa nimesaini mkataba wa miaka miwili na KCB baada ya Singida United kushindwa kutimiza vile vilivyokuwa katika mkataba wangu. Alisema nimefanya maamuzi haya na kilicho mbele yangu ni kuhakikisha napambana kupata nafasi ya kucheza katika timu ya KCB. Mchezaji mwingine aliyejiunga na timu hiyo ya KCB ni Peter Manyika Jr ambaye amesaini mkataba wa mwaka mmoja na timu hiyo ya huko nchini Kenya ambayo inamilikiwa na benki ya biashara ya KCB. Peter Manyika amesema kwamba ni furaha yake kujiunga na moja ya timu kubwa Afrika Mashariki KCB. Anasema ninayo furaha kutamka kwamba mimi ni mchezaji wa KCB. Hii ni timu kubwa Kenya na Afrika Mashariki. Naelekeza nguvu zangu kwenye kuitumikia klabu hiyo kwa mafanikio. Manyika amesaini mkataba huo Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 10 2018 jijini Dar es Salaam na viongozi wa KCB waliokuja hapa Dar es Salaam kuhakikisha wanaipata saini ya kipa huyo anayefuata nyayo za baba yake Peter Manyika aliyedakia klabu za Mtibwa Sugar ya Morogoro, Sigara na Yanga Dar es Salaam pamoja na timu ya taifa Taifa Stars. Na KCB walivutiwa na Manyika baada ya kumuona akiidakia Singida United katika michuano ya SportPesa Super Cup Juni mwaka huu mjini Nakuru nchini Kenya. Manyika amedakia Singida United kwa msimu mmoja tu baada ya kujiunga naye akitokea katika klabu ya Simba ambako aliweza kucheza kihistoria alikoanzia timu ya vijana baada ya kusajiliwa Julai mwaka 2014 kufuatia kung'ara akiwa na timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys. Aliondoka Simba Sports Club Julai 2017 baada ya kuidakia jumla ya mechi 51 za mashindano tofauti, nyingi za kirafiki, akifanikiwa kusimama langoni mara 30 bila kuruhusu nyavu zake kuguswa huku akiwa amefungwa jumla ya magoli 34 tu. Kipa huyo ameungana na Jamal Mwambeleko huku katika timu ya KCB baada ya kuvunja mkataba wake na timu ya Singida United ambako walishindwa kuelewana. Basi hii imeongeza wachezaji ambao wanacheza katika ligi za nje ambapo huyu atakuwa ni kipa wa kwanza kwa kipindi hiki sasa kuwa katika nchi za nje ambako atakuwa akidakia timu hiyo ya KCB huko nchini Kenya ambako hata hivyo Maponda naye aliwahi kuchezea katika nchi ya Kenya akidakia timu tofauti tofauti huko nchini Kenya. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.